Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji, wasikilizaji wa DAWATA Online TV, leo tupo katika harakati zetu za kuutangaza Uislamu kama safari yetu ilivyokuwa tulipotoka katika mji wa Makete, sasa tumekuja katika mji huu unaoitwa Ikonda. Ikonda kuna hospitali maarufu sana, kubwa sana ya Mission ambayo watu wengi sana wanakuja huku. Lakini huku tulipokuja, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, bado masikitiko yako vile vile. Waislamu ni wachache tu, hawazidi Waislamu wa mji hapa. Sidhani kama kuna Muislamu imamu katika mji huu hapa ambaye mzawa, hayupo hata mmoja.
Hayupo.
Waislamu wote ni wapita njia ambao aidha ni watumishi wa serikali au wale ambao wanakuja hospitalini kwa ajili ya kutibiwa. Lakini chengine kikubwa, hata hao watumishi wa serikali wanapokuja huku, basi mtu huwa anahama baada ya kuona mazingira kwamba sio rafiki kwake. Hapa tulipo tupo katika huu mji wa Ikonda, na hapa tunaye imamu wa msikiti huu, na huyu si imamu ambaye kwamba ni rasmi. Yeye naye alikuja katika mradi huu wa barabara kutengeneza, lakini kwa sababu ni kijana ambaye amesoma dini, alitokea Iringa kuja kuona mazingira ni magumu haya, basi wakajichanga changa wale watu ambao wanatengeneza barabara wakatengeneza kimsikiti ambacho unakiona hapo nyuma. Lakini msikiti huu ndio akawekwa kijana huyu kwa ajili ya kuswalisha na kusomesha madrasa. Tupo huku katika kuangalia namna gani Uislamu utasambaa. Narudia tena, Waislamu wanapofatwa kuhusiana na swala la Uislamu huku, wanasema huku hakuna Waislamu. Wanashindwa kutengeneza mipango ya kufanya Uislamu usonge mbele, lakini wanashindwa kujua historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowatuma maswahaba zake waende maeneo mbalimbali kwa ajili ya kwenda kufundisha Uislamu. Yemen maswahaba walienda, Taifu maswahaba walienda. Kwa hiyo maswahaba walitembea kila sehemu kwa ajili ya kufundisha kalimatu la ilaha illa Allah. Sasa hili ni jukumu letu sisi kupeleka Uislamu mahala ambapo Uislamu hakuna, kwenda kuwalinda wale Waislamu wanaokuwepo katika maeneo hayo. Bil asafi shadidi, hapa kuna chuo cha ualimu, vijana wanachukuliwa kutoka maeneo mbalimbali wanakuja kusoma katika mji huu wa Ikonda. Lakini kwa masikitiko makubwa, inafika mahala wale vijana wa Kiislamu ambao wanasomea ualimu hawana mahala pa kuswalia, hawana mahala pa kusomea. Wakifika sometime msikitini hapa kwa kipindi ambacho imamu hayupo, inafika mahala mpaka swala ya Ijumaa wanaikosa kuswali kwa sababu hakuna kiongozi ambaye yupo anaswalisha maeneo haya. Nitoe wito ndugu zangu, kwa matajiri, kwa taasisi za Kiislamu, kwa wale ambao mashekhe wa Kiislamu wenye uwezo wao, wenye pesa zao, kama ikifika mahala mna shida ya kutafuta pepo, njooni tuwekeze Ikonda huku Makete ili kuweza kuitafuta pepo. Masikitiko makubwa yaliyokuwepo, tunaye kijana huyu ambaye amejitolea kama kuwa mwalimu wa madrasa hapa au amejitolea kama kuwa msimamizi wa msikiti kuswalisha hapa, lakini na yeye yuko mbioni kuondoka kwa sababu kutokana na mazingira yalivyo katika mji huu. Hana sapota, hakuna kazi yoyote anaweza kuifanya. Nani atatoa sapota? Mshahara hakuna wa kumlipa ili aweze kukaa hapa Uislamu uweze kusonga mbele. Lakini hapa tulipo panahitaji msikiti mkubwa sana unaotakiwa kujengwa. Msikiti huo unashindikana kujengwa. Kwa nini? Watu wenye pesa zenu hamtaki kuja kuwekeza kujenga misikiti. Watu wenye pesa zenu hamtaki kuona walimu wa madrasa. Watu wenye pesa zenu hamtaki kushughulikia madrasa. Hapa tulipo katika uwanja huu, huo ni msikiti mdogo unauona, lakini msikiti huo kuna kipande tunatakiwa tuongeze. Wanatakiwa waongeze kipande hiko kwa kukinunua. Baada ya kununua ndipo wapate hati sasa itakayothibitishia kwamba haya ni maeneo ya msikiti, kwa sababu yaliwekwa kama maeneo ya makazi. Kwa hiyo lakini kwanza tunatakiwa tuongeze, na kipande hiko mwenyewe kakukomoa kabisa ni Mkristo, anasema anauza shilingi milioni 5. Nani atanunua? Wewe ndio utainunua. Nani atakuja kufundisha dini? Wapo watu watakuja kufundisha dini. Nani atawagharamia? Sisi Waislamu ndio tutagharamia. Ndugu zangu wa Kiislamu, niwaombe yoyote anayejiweza aje kuokoa jamii hapa ilipo, Aje kuokoa kiwanja hiki hapa ilipo, ili tuweze kusimamisha kujenga msikiti. Imamu yuko peke yake, yuko na mtu mwingine tusitaki kumtaja jina, ndo anashirikiana hapa kufanya harakati hizi. Haziwezi kwenda. Milioni 5 ataipata wapi wakati pesa ya kula inamshinda? Ni wewe Muislamu unaitazama Dawa Online TV, tunahitaji shilingi milioni 5 kwa ajili ya kununua kipande kilichobaki, tupewe ruksa ya kujenga msikiti. Hakuna mwingine isipokuwa wewe. Dunia hii ni mapito ndugu zangu. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, chochote mtachokitanguliza cha kheri mtakikuta mbele ya Allah. Wekezeni kwa ajili Allah, fikisheni Uislamu, toeni pesa zenu maeneo haya, ujengwe msikiti, ujengwe madrasa, mwezesheni mwalimu ili tuweze kusonga mbele. Nataka nikuhusie kwa neno langu la mwisho. Idha mata ibni Adam, mwanadamu anapokufa, inkata amalu, amali zake zote zinakatika isipokuwa mambo matatu. Moja kubwa, sadaka tujaria, sadaka yenye kuendelea. Ipi hiyo? Sio kuwalisha watu ubwabwa wakati umekufa, sio kusoma khitma, sio kuchinja ng'ombe, sio sijui kufanyaje. Ni kujenga kitu ambacho kitakufanya hata wewe umekufa thawabu zake zitaendelea mpaka siku ya Kiyama, nayo ni msikiti. Bwana Mtume anasema mambana lillahi masjida, mwenye kujenga kwa ajili ya Mungu msikiti, bana Allahu baitan fil janna, atamjengea Mwenyezi Mungu jumba katika pepo yake. Zinahitajika shilingi milioni 5 tuweze kununua mahala palipobaki ili tuweze kujenga msikiti mkubwa. Mimi na wewe ndio tutakuwa masul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu tuliufanyia nini? Na Mungu alituleta duniani, pesa zetu zilifanya nini? Nguvu zetu zilifanya nini? Elimu yetu ilifanya nini? Tumsaidie mwalimu wa madrasa huyu japo kwa kumpa kipesa kidogo kwa mwezi aweze kukaa katika mazingira magumu haya ya kuutangaza Uislamu. Naye hapa mwalimu wa madrasa na vile vile naye shekhe wangu Mbogo ambaye nimefatana naye katika mazingira magumu ya kutangaza Uislamu, sehemu ambayo hapa nilipo nakwambia Waislamu ni wawili, nao ni watu tu waliokuja, watumishi ndio Waislamu wenyewe hapa. Watu wote hapa ni Wakristo, hakuna Uislamu. Wewe unalalamika hakuna Uislamu. Wenzetu Wakristo mikakati yao ile miji ya Kiislamu ile wanapeleka makanisa. Nilisema nenda Mafia kaone kanisa kila kitongoji, haswali mtu yoyote, lakini miaka 10 mbele wanatarajia watu watapatikana Wakristo. Nenda Mtwara huko, nenda Zanzibar huko, njoo Dar es Salaam leo, angalia tulivyovurugika. Wenzetu wana mipango ya miaka 10 mbele, sisi tuna mipango gani? Taasisi zimejaa mjini, duniani watu wana pesa. Hapa ndiyo mahala pa kutafuta pepo. Nitampa ndugu yangu Suleiman Bakari Mbogo ambaye tuko naye huku toka Makete tunahangaika kwa ajili ya kutangaza Uislamu, naye atupe mawili matatu, kisha tutampa imamu naye atupe changamoto mbili tatu, kisha tutakukabidhi wewe jambo hili, tutakufikishia wewe. Karibu ndugu yangu Suleiman Bakari Mbogo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa channel ya DAWA Online TV, kama alivyosema Sheikh wangu Sheikh Shafi Shomari Pango, tupo katika ziara na yeye ndio amiri wa ziara hii ya kuja katika mkoa huu wa Njombe, na tupo katika maeneo ya wilaya ya Makete, sehemu moja hapa inaitwa Ikonda. Baada ya kufanya muhadhara katika maeneo ya Makete mjini wilayani, tumetoka kule. Kulingana na bajeti ilivyokuwa ndogo, tunalazimika kufanya siku mbili mbili kwa sababu mazingira ni magumu. Hakuna Muislamu ambaye labda utamchangisha pesa ili atuwezeshe pakulala na kula, hayupo. Kwa hiyo tupo hapa na tunaye imamu hapa, lakini ndugu yangu kuna maneno mengi ameyazungumza katika kuonyesha namna ya pepo inavyopatikana, lakini mimi sina mazungumzo mengi sana, lakini niwaambie Waislamu kwamba jukumu la Uislamu ni jukumu letu sote. Mfano kama kazi hii ya dawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani surati Yusuf aya ya 108, Allah anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul hadhihi sabil ad'u ila Allah ala basira ana wa man taba'an wa ma ana minal mushrikin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul, sema ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ad'u ila Allah ala basira, nalingania kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi wa kweli. Ana wa man taba'an, Mimi naifanya kazi hii na wale wenye kunifuata uifanye kazi hii. Kwa hiyo kazi hii si kazi ya Sheikh Shafi, si kazi ya Sheikh Mbogo, si kazi ya imamu peke yake. Manake kazi ya kulingania Uislamu ni kazi, ni jukumu la wote, kwa sababu anayemfuata mtume yeyote, manake ni wewe unayetutazama na sisi ambao tunazungumza hapa, unaotuona, wote tunamfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wote hatuwezi kushika maiki tukalingania, hatuwezi, kwa sababu hata aya imetoa angalizo kwamba adi'u ila Allah ala basira. Kwa nini ala basira? Bimaana uwe na ujuzi wa kazi hiyo ya kulingania. Kwa hiyo wapo ambao wana uwezo wa kuwezesha kazi hii ya kulingania ifanyike, na kuna ambao tutatumia wenyewe nafsi zetu sisi kuja kusema, na wewe utatuwezesha kuja kusema. Mfano ziara hii tumeifanya kuwa fupi kulingana na bajeti ilivyokuwa ndogo. Mazingira ni magumu, namna hata ya kula tunalazimika labda tule mara moja kwa siku ili mradi ujumbe ufike. Maeneo haya kuna baadhi ya watu tumejaribu kuzungumza nao, japo wanaikwepa kamera kwa sababu wanaona ni jambo la ajabu, na ndio maana umeona hapa tunazungumza hatujavaa kanzu hapa, kwa sababu hata makanzu tukivaa wanatuogopa, wanatukimbia. Yani ni mazingira magumu, na ndio maana tumeona tukae kawaida hapa kama watu kama walivyo wao, kwa ajili ya ili waweze kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kazi hii ya kulingania ni kazi yetu sote. Mfano imamu aliyopo hapa na yeye atazungumza, kuna changamoto nyingi anakutana nazo. Mradi ambao umemleta ikawa yeye ndio sababu ya kuwepo hapa, mradi ule ushakwisha, lakini akiondoka msikiti utafungwa, wanaswali watu wawili tu. Sasa cha ajabu ni kwamba maeneo haya kuna vyuo vya serikali watu wanasoma, vipo vyuo hapa, wanafunzi wanakuja kutoka mikoa mbalimbali. Mfano hapa kuna hospitali kubwa ya Ikonda, lakini hospitali hii wanakuja watu kutoka mikoa tofauti, lakini wakitafuta msikiti, wakitafuta wapi, nani sasa atawaongoza? Kwa sababu hao wageni wakija lazima wapate mwenyeji wa kuongoza. Kwa hiyo kijana huyu unayemuona bado hajaoa, huyu anahitaji kuoa, lakini majukumu aliyokuwa nayo ni makubwa kuliko hata uwezo wake. Maana hapo mradi umeshakwisha na watu wa mradi wameshamaliza mradi ule wa barabara, maana yake yeye yupo tu, lakini anaogopa kuondoka. Akiondoka maana yake msikiti utafungwa, nani atawasimamia hao wanafunzi ambao wanasoma katika vyuo? Ndio maana amebaki, lakini huu muda wote anaondoka. Muislamu, tutaweka namba yake imamu, una uwezo wa kumtafuta kwa mazingira yoyote ukamwezesha walau aweze kuifanya kazi hii ya dawa anayoifanya. Ukiacha tu kuongoza huu msikiti, lakini kuongoza Waislamu kwa ajili wapate sehemu ya kuswali, maana yake pia ana jukumu la kuwafikishia, kuwafundisha yale ambayo wanatakiwa wajue ibada zao, kwa sababu kuna watu wanakuja hawajui dini kabisa, japo ni Waislamu. Kwa hiyo kuna majukumu makubwa kama alivyosema Sheikh Shafi, lazima Waislamu wenye uwezo. Sisi uwezo wetu ni kusema, hatuna uwezo wa kipesa, lakini tumetoka Dar es Salaam tumekuja huku kwa mazingira magumu sana. Hali ni ngumu, tunalazimika kumaliza ziara kwa sababu uwezo hatuna, lakini tunatamani tungeweka kambi walau hata mwezi mmoja tuwepo hapa, lakini mazingira ni magumu, vyombo tunakodisha, mazingira ya huku pia umeme ni shida, kwa hiyo tunalazimika tuwe na majenereta, lakini hali ni ngumu. Lakini tumekuja kwa sababu tuna uchungu wa dini yetu, ndio maana tumefika. Baada ya kusema haya, ndugu zangu mliopo mjini, wapo watu ambao wanajua Uislamu, wanaojua. Kuna watu ambao wanajua dini, wamebaki mijini tu, lakini huku vijijini watu hawajui dini kabisa. Ndio sehemu ya kuwekeza, kuwaona watu kama hawa ni jambo la umuhimu zaidi. Mimi niishie hapa, Sheikh Shafi nikurudishie ili uweze kumkaribisha imamu wetu ambaye ndio mwenyeji wetu katika maeneo haya inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Imam, karibu katika kamera hii utuambie ujaji wako ulikuwaje na nini changamoto ambayo unakutana nayo hapa na nini kifanyike ili tuweze kusonga mbele inshallah. Karibu.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, nawashukuruni sana wageni waliotutembelea katika mji wetu mkoa wa Njombe na wilaya hii ya Makete katika kata hii ya Tandala maarufu kama Ikonda.
Asante.
Nawashukuru sana kututembelea, kujua changamoto tulizokuwa nazo huku. Ni changamoto nyingi sana sisi ambao ni Waislamu tuko mazingira haya kuhusiana na ufikishaji wa Uislamu. Ni mazingira ni magumu kama walivyotangulia kuzungumza wageni wangu. Huku mimi nilikuja kwa kazi maalum Na nikishirikiana na watu ambao waliokuwepo huku. Waislamu walikuwa ni wengi tu, walikuja kikazi, lakini kwa sasa kazi ilivyoisha, basi kila mtu amerejea katika makazi yake, na huku msikiti umeshajengwa na mimi nilikuwa nikiusimamia. Alhamdulillah, pale ambapo tumejitahidi kujenga huo msikiti na vile vile nyumba ya imam japokuwa haijaisha, basi ndipo Mwenyezi Mungu alipotuwezesha tumefika hapa. Kwa hiyo huku mimi mwenyewe basi imebakia sina muda maalum wa kukaa kwa sababu mazingira niliyokuwa nayo ni magumu, manake sina vile vyanzo vya kutafuta tuseme asbabu ya riziki. Kwa hiyo ndio maana muda uliobakia wa kubakia huku sio mwingi kutokana na mazingira niliyokuwa nayo. Kwa hiyo kwa wale wote watazamaji Waislamu, tunaombeni kwa juhudi zenu na mali zenu, basi muwezeshe mazingira ya Uislamu ya huku. Si kwamba Waislamu hakuna, bali wale wakuzaliwa ndo hawapo, lakini Waislamu ni wengi tu katika miji hii, ikiwemo ya hospitali ya Ikonda inakusanya Waislamu wengi sana. Kwa siku au kwa wiki lazima Waislamu waje katika msikiti huu, na wakishafika katika mji huu huwa wanaulizia msikiti uko wapi, wanakuja wanafanya ibada na Ijumaa vile vile inapatikana. Je, ikiwa imamu atakuwa hayupo, hao Waislamu nani atakayewasimamia katika ibada? Na vile vile kuna vyuo kama sekondari inakusanya Waislamu mpaka 80 na mpaka 100, na vile vile kuna chuo cha ualimu. Kwa kila mwaka Waislamu wapo, na masikitiko makubwa, wengi sana wanakuwa hawana ufahamu ule wa dini. Kwa hiyo inalazimika awepo mtu yule ambaye atakuwa na uwezo wa ufahamu wote katika dini yake, basi ndiye anayeongoza. Lakini kama atakuwepo imamu, basi atakuwa yeye ndio anawasimamia, na vile vile wale ambao wanahitaji kusoma basi wanakuwa yeye anasimamia katika masomo. Na vile vile kuna umuhimu wa kutembelea vile vile vyuo hivyo. Kuna Waislamu huwa changamoto zipo kufikia maeneo yale, na vile vile kwenda kuwafundisha walau umuhimu wa dini yao ya Kiislamu, umuhimu wa dini ya Kiislamu. Kuna kuwa na changamoto vile vile ya kuwafikia kutokana na mazingira yaliyopo. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu watazamaji wote, changamoto za huku ni za kila Muislamu. Kwa hiyo tunaombeni kwa yule ambaye yeyote atakayeguswa na jambo hili, basi aweze kuchangia pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kumwezesha inshallah.
Kwa hiyo imamu, kama Waislamu watatokea watasema kwamba watakutazama kila mwezi kwa kiasi ambacho utachoweza kukaa hapa na kufanya maisha yako, kwa maana safari hutokuwa nayo, sio?
Khairi, maana takuwepo inshallah.
Itakuwa maanake utakuwepo hapa chini. Lakini yani sababu inayofanya kwamba ushindwe kukaa, kwamba namna gani unaweza kuishi hapa, kwa sababu hakuna chochote ambacho unachoingiza. Kwa hiyo ina maana kile ambacho ulikifanya kazi kwenye mradi kinazidi kumalizika.
Naam.
Hesabu yako sasa imekuwa ya kutoa, sio ya kujumlisha.
Sio kuingiza.
Kwa hiyo ina maana ukiendelea kukaa hapa kile utakimaliza, na mwisho wa siku utashikwa na njaa hapa.
Naam.
Kwa hiyo wito wa Waislamu wakikuwezesha kwamba mtu akitokea, mimi basi kila mwezi nitakuwa imamu, nampatia kiasi fulani ambacho kitatotosha kufanya maisha yake, na maana utakuwepo kuendesha gurudumu la Uislamu.
Naam.
Lakini chengine imamu anachosema vyuoni watoto kuwaendea huko kwamba lazima upate usafiri, angalau pikipiki kidogo, sio mpya.
Naam.
Wewe Muislamu unayo pikipiki umeweka nyumbani kwako, hata mbovu mbovu tuitoe kwa ajili ya Mungu, mpe hata Mungu kitu kibovu ulichokuwa nacho, kwamba ili imamu aweze kwenda mavyuoni, mashuleni kuwapitia. Ina maana kutoka hapa mpaka kwenda shuleni distance yake ni kubwa sana, anakwendaje huko alafu arudi kwake, eh? Haiwezekani. Kwa hiyo mtu ana pikipiki yake mbovu, imamu. Kwa hiyo ili tuweze kumweka imamu wetu na kusomesha hapa, lazima vipatikane vitu viwili. Cha kwanza apate angalau mshahara ambao utakaomtosha kukaa hapa kufanya Uislamu. Cha pili tumpatie kiusafiri Kuendea huao mashuleni kuwafata watoto. Na imani kama tutayafanya haya na sisi tukawekeza nguvu zetu katika mihadhara, nikwambieni Waislamu, huku Uislamu unaonekana kitu cha ajabu sana, yaani cha ajabu kweli kweli. Hata watu unawaita njooni.